Kuelekea mechi ya kesho, dabi ya Yanga na Simba, kuna vitu ambavyo nilitaka tuvizungumze hususan kwa washabiki wote wa mpira, lakini kwa sababu maalum nazungumza na washabiki wenzangu wa Young Africans. Kuna dhana inaingizwa ingizwa as if sisi tunaenda kwenye ile mechi kupata tu matokeo, yani mechi ishaisha. Mpira hauko hivyo, na huwa sipendi hizo confidence ziingie kwetu, kwa sababu zikiingia kwetu maana yake zinakwenda kuingia kwa wachezaji. Ni muhimu kuwa na confidence, lakini sio over confidence. Confidence inatengeneza mfumo mzuri wa uchezaji. Mkiwa mna confidence mtacheza vizuri zaidi kuliko kama hamna confidence, lakini haipaswi kuwa over confidence. Dabi ya aina yoyote ikiitwa dabi, maana yake ni mechi kubwa ambayo anything can happen. Na football ipo hivi, kuna wakati unaweza ukawa na timu nzuri sana, timu nzuri kweli kweli, lakini kwenye game fulani ukapoteza bahati, ukakosa magoli mengi sana, au kuconsider magoli ya kijinga. Kwenye football hiyo vitu vipo. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye hii mechi tutengeneze confidence katika mioyo yetu, kwa sababu tuna kikosi bora, lakini tusitengeneze overconfidence ya kwamba lazima tupate matokeo. Hivi vitu huwa napenda kuviasa ili kushape mioyo ya washabiki. Mioyo ya washabiki inatakiwa itengenezwe kwamba tunakwenda kwenye mechi kubwa. Mechi inayohusisha Yanga na Simba ni mechi kubwa, haijalishi nani yuko juu kwenye kwa maana ya performance. Kwa hiyo niwaombe washabiki wetu, niwasihi wachezaji wetu, tutengeneze confidence ya kuwawezesha wao kucheza vizuri bila kutengeneza over confidence ya kwamba tunaenda kucheza kama na timu ya mtaani. Hapana, wapewe heshima yao ndani ya uwanja, tucheze kwa discipline, tucheze tukijua tunacheza na timu kubwa kama ilivyo sisi. Tucheze tukijua hii mechi inahusisha mioyo ya watu. Kwamba matokeo yatakuwaje hakuna anaweza kujua, hakuna. Kiufundi Simba kwa sasa hivi sio kama Yanga, hiyo ni fact, haihitaji porojo. Lakini kujua matokeo yatakayokuwepo katika mchezo ni kazi ya Mungu, wengine wote ni porojo tu. Na pia niwasisitize sana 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 sana, heshima ya klabu ya Yanga, na hii ni kwa wachezaji, inapaswa ilindwe kwa gharama yoyote. Nafasi ya ubingwa iko wazi, ubingwa ule pale tunauona, tunasubiri lini tuandae parade. Lakini ubingwa una raha gani kama umfungi Simba au wafungi Makolo? Yaani unakuwaje bingwa? Bingwa gani? Bingwa raha yake umpasue kolo. Kwa hiyo waende wakapasulie watu na waingie uwanjani na confidence bila overconfidence. Sisi tuna best team, tunaongoza ligi almost kwa point 8. Tukishinda kesho maana yake tunaongoza kwa points 11. Kwa hiyo itatupa nafasi, nadhani tutakuwa tunahitaji next game tunatangaza ubingwa. Mechi 11 na bado mechi ngapi? Si tatu, si nne. Nani atakayetuzuia? Kwa hiyo tutakuwa nafasi kubwa kwa mabingwa. Lakini narudia na kurudia na kurudia, tusitengeneze overconfidence. Mpira wa miguu ni mchezo ambao wakati fulani unatoa maumivu makali pale ambapo usipotarajia. Mwisho, niombe tunapomaliza hii game tuifikirie game kubwa ya kwenda kwenye semi final ya Confederation. Hii ni muhimu sana. Game ya kesho iwe kama sehemu ya maandalizi ya kuwavamia Rivers, na kwa kuwa tunaanzia kwao, turufu iko Dar es Salaam tarehe 30. Kwa hiyo naamini game ya kesho itatumiwa na makocha wetu kama kipimo kizuri cha mechi ya quarter final ya dhidi ya Rivers United ambayo itachezwa tarehe 23 na marejeano tarehe 30. Kila la kheri Young Africans. Mungu ibariki sana Young Africans. Mungu ibariki Tanzania. Insha Allah.
Tutapata matokeo mazuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na ubora wa kikosi chetu. Kila la heri wananchi, asante.